Hapo zamani za kale palikuwa na msichana mmoja aliyeona na kupenda.
Vile tulikutana na yeye, vile niliona yeye kwanza, siku ya kwanza nilipoona yeye, nilikuwa napita kwa shanzu huko juu, nikamwona yeye alikuwa anakaa nje, nikaona ameweka maji yake nje, ndiye jua inini ibashe moto, alafu atachigoka naye. Nikamhurumia sana, nikaona angekuwa na mtu ya kusaidia angewekea moto.
Hii ni kadhia ya Kibet Chongwo na jamii yake. Licha ya kuwa haoni, yeye ni mkulima maalum. Mtizame jinsi anavyokwea, ni majukumu anayoyatekeleza bila wasiwasi. Anasema amezoea.
Nikaenda chuo cha agriculture huko Nyeri, nikaenda kujifunza kilimo, nikachukua kosi miaka 2, nikafunzwa mobility, nikafunzwa mambo ya farming, nikafunzwa mambo ya poultry na life skills, mambo ya daily life skill.
Ukimkuta shambani mambo ni yale yale, sambamba tena amezoea. Usione haya yote ukadhani hana changamoto zake.
Kuna pengine wanyama hatari kama nyoka, vitu ambaye anaweza kustua wewe kama hii chameleon. So hizo unawachia Mwenyezi Mungu, unajiamini na unawachia Mwenyezi Mungu.
Ameweza kuwafikia haya yote kwa sababu ana sabuni yake ya roho inayompa motisha.
Sijapata shida na yeye tangu wakati huo mpaka wakati huu. In fact hata ukiangalia ameshinda jamii yangu ambayo iko karibu ama mandugu zangu kwa ile usaidizi ambaye ananipea ama ushirikiano ambaye tuko na yeye.
Kwake Kibet hakuna kitu ambacho hawezi kuwafikia, ila tu anakuomba wewe kumheshimu na kuheshimu watu walio na ulemavu, kuwapa nafasi kuwafikia ndoto zao. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.